Sasa unisikilize kwa makini. Kwa nini punda amepata hii heshima? Ni kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amekaa juu yake. Kwa hiyo Yesu Kristo akiwa katika maisha yetu anabadilishaga historia. Tulikuwa ni watu ambao hatuna sifa kabisa ya kusalimiwa. Oya, hey, kwa sababu tumembeba Yesu ndani yetu tunasalimiwa. Haleluya. Tulikuwa ni watu ambao hatujui kuvaa, kwa sababu tumembeba Yesu tunaanza kujua kuvaa. Haleluya. Yaani wewe from nowhere tu ukutane na mimi kule njiani. From nowhere tu ukutane na mimi kule njiani. Eti unisalimie. Unaanza kunisalimia. Kwanza utaniona hivi dogo vipi huyu? Lakini kwa sababu Yesu nimembeba, ndiye ananipa heshima, unaniita mtumishi wa Mungu. Dada, acha kujidai, kijana acha kujidai. Wanakuita kaka ni kwa sababu umeokoka. Wanakuheshimu, wanakuletea geti na hela, bwana kaka wa watu. Kaka jamani, chukua ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu umeokoka. Wadada wako makini sana na mamkaka hawayapendi, mamkaka hawayapendi. Kwanza mtumishi, sura yako ni mbaya hivi, imekaa hivi. Yaani unapendwa kwa sababu una kitu cha thamani umekibeba. Wokovu unatufanya kuwa tofauti. Wokovu umetupa vipawa. From nowhere tu mtumishi unakuja hapa tukuchangie tukulishe. Ila wewe. Na tunakubaliana kabisa jamani, tutashughulika na masuala ya kula. Hey, yani sisi. Haleluya. Ulichokibeba ndio kinatupa uhalali wa kukupa hela. Punda anapata heshima ya kukanyaga juu ya nguo. Punda anakanyaga juu ya nguo, ananesanesa, ni kwa sababu amembeba mfalme wa wafalme, Kristo Mnazareti aliye hai. Thamani ya wokovu hii. Dada, tunakuheshimu kwa sababu umeokoka tu. Wewe ni mwembamba. Kuna watu wana vichwa mtumishi, ila ni kwa sababu wameokoka. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Thamani ya wokovu. Kwa Yesu alipokufa pale msalabani, maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka. Pazia lilikuwa linatenganisha, pazia lilikuwa linaweka magepu. Pazia lilikuwa linaweka magepu. Walikuwa watu tu special ambao walikuwa na kumwongea na Mungu. Lakini wewe leo ukiamka usiku unaongea na Mungu, ukiwa unaendesha baskeli unaongea na Mungu, ukija hapa unaongea na Mungu. Haleluya! Paulo anasema hakuna Myunani wala Myahudi wala Mshenzi wala Mgalatia wala Mwefeso, wote ni hali moja kwa Yesu Kristo. Unaona jinsi ambavyo Yesu ni mzuri katika maisha yetu. Unaona jinsi ambavyo Yesu ametupenda upeo. Maandiko yanasema hivi, ni rahisi sana mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki, lakini sio rahisi kivile mtu kufa kwa ajili ya mtu mbaya mbaya. Yesu alitupenda kabla tujamtafuta sisi. Haleluya. Huu ni upendo. Kwa hiyo katika wokovu iko thamani ambayo tumeipata ni kwa sababu tunamjua yeye, ni kwa sababu tumempokea yeye. Mungu ametupa majina. From nowhere tunasikia jamani, halo kaka. Eh? Bwana Yesu asifiwe, amina. Kaka najisikia kutoa sadaka kwako. Mimi sio mchungaji. Kaka najisikia kutoa sadaka. Jamani mimi ni nani nakula sadaka ya mtu? Haleluya. Lakini ukija kuangalia kwenye kioo kajiangalia jinsi ulivyo. Hivi mimi ni nani? Unaitwa kaka. Esa ni mrefu kuliko mimi, ananitaga kaka. Kaka yake. Haleluya. Ni mrefu nikimwangalia hivi ananiita kaka. Kaka kwa nini? Kwa sababu Yesu niliyembeba ndiye ananifanya nionekane wa thamani. Yesu amenipa haki. Maandiko yanasema kwa sababu nafsi ya Mungu ilikuwa ndani ya Kristo kwa ajili ya kupatanisha Mungu na mwanadamu. Nimepatana na Mungu, mimi Mungu namuita Baba. Maahadi yote aliyomwahidia Ibrahimu ni ya kwangu mimi, kwa sababu nimeokoka. Eti unakuta kamdada sasa kana bageni na kenyewe kamekutana na mkaka fulani amekapenda, hajaokoka kwa sababu wana hela.
Kwa sababu ni handsome, kwa sababu namna gani vipi? Tuache tu kusali ni kuoe kabisa kabisa. Eti na mkaka na mdada anakupigia simu, kaka Dani, samani nimepata mchumba lakini hajaokoka, lakini yuko vizuri kitabia. Mimi naona tu nimkubalie kwa sababu unajua watu wenyewe waliokoka, unakutana na watu waliokoka na wenyewe tabia mbaya mbaya hivyo hivyo. Tunaonaga ndoa zingine za watu waliokoka na waajabu tu hivyo hivyo. Afadhali huyu mkaka namjua vizuri, hajaokoka tu, yani hajaokoka tu, ila yuko vizuri. Nataka nikwambie hivi, imani yako ina uhusiano wa moja kwa moja na ndoa yako. Wokovu una uhusiano wa moja kwa moja na dini. Wokovu una uhusiano wa moja kwa moja na dhehebu lako. Una uhusiano kabisa. Hey, hauolewi na dini, unaolewa na jamaa. Brother, sister, iko hivi. Tabia zako hizo ulizozitengeneza, ulizitengeneza kanisani. Sawa, hauolewi na dini, lakini tabia zake alizonazo hizo, ongea yake hiyo aliitoa. Kuna baadhi ya vitu amevitoa kwenye dini yake. Mungu ametuumba sisi tumwabudu na tumwandalie kanisa majumbani kwetu. Maana tunakwenda kutengeneza familia inayomjua Mungu. Alafu eti anakuambia tu wewe bwana, hata kama nikikuoa bwana, wewe utaendelea kusali kwako na mimi nasali kwetu. Mwenzako hajui kwa habari reko sika tarande reboboshama, hayajui hayo. Wewe unaamka usiku, wewe usirudie tena. Alafu anakufunia maandiko yanawaambiaje? Waefeso pale, enyi wake watiini waume zenu, nitii mimi. Na jamani, hii sio kwamba eti ni sijui ubaguzi wa kijinsia, hapana. Ni kimaandiko kabisa. Mwanamke yoyote ni dhaifu kwa mwanaume. Yes, Mungu ndo alisema utakuwa dhaifu kwa mume wako. Alimlaani nani? Eva. Yeye maandiko pia yanasema wazi, Kristo ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Mume ni kichwa cha nane? Cha familia. Sasa wewe jichanganye. Tutaishi naye tu. Tutaishi naye, tunamwamini Mungu mwenye neema atanisaidia. Acha kumjaribu Bwana Mungu wewe. Dini na mahusiano ya moja kwa moja na ndoa yako. Hebu acheni utani na wokovu. Acha kubagaini kabisa masuala ya wokovu. Alikuwa mhubiri mmoja, ni mhubiri mkubwa. Anahubiri, anaponya watu, ni mwanamke, halafu alikuwa hana mtoto. Anafanya hivi, anatamani kuwa na mtoto. Na ni mhubiri mkubwa mkubwa. Siku moja akashawishiwa, bwana akaenda kwa mganga wa kienyeji. Akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akampa dawa, na mganga wa kienyeji anaamini kabisa anatoaga watoto. Kabisa, yani anajua na ushahidi anao. Akaenda kabisa na gari lake kabisa, mtumishi wa Bwana akachukua na gari na dawa, akaambiwa kaenda ukaoge pale kwenye njia panda. Mtumishi wa Bwana akaenda kabisa pale njia panda kabisa, akavua na nguo. Mhubiri mkubwa anataka aoge dawa. Mungu wa upendo wa neema akamtokea, akamwambia, fulani, kwa sababu ya mtoto unataka uniache mimi? Hata kama sijakupa mtoto, hey, jinsi nilivyokupa heshima, jinsi ambavyo nimekupatia uokovu, unachukulia kitu cha kawaida. Akaondoka. Hakupata ujasiri wa kuoga, alivaa na kukimbia. Akamwambia Mungu, wewe ni Mungu, niwe na mtoto sina, ila umenipa wokovu. Sikiliza, wawepo wa kaka, wawepo wa dada wenye maamuzi magumu katika swala la wokovu. Jamani, sawa, si wokovu wetu tunaupeleka kiimani imani, hatukui ukiasi, lakini nikwambie kwamba kuna namna unajiua mwenyewe ukiasi. Sawa, sisi hatuna masheria ya ajabu, lakini uwe na wewe binafsi uwe na sheria zako, ufuate maandiko yanavyosema. Uwe serious na wokovu. Uwe serious na wokovu. Kuna njemba fulani nazipenda sana, Meshaki, Shadraka na Abednego. Oh, haleluya. Wapo utumwani. Mfalme akatangaza akasema, tunaweka hapa sanamu. Hii sanamu lazima tuiabudu wote. Asiyeabudu tumeandaa tanuru la moto.
Na ili tanuru la moto litachochewa mara saba, atakaye aacha kushuhudia hii sanamu anachoma moto. Sentensi zilizungumzwa na hawa jamaa, naipenda kweli sentensi. Vilimwambia hivi, mfalme, Mungu wetu anaweza akatuokoa na huo moto. Sentensi ya pili, hata kama huyu Mungu akasema hivi tuteketee, sisi hatuko tayari kuabudia hii sanamu yako. Tunamjua Mungu mmoja wa mbinguni wa kuabudiwa. Awepo dada mmoja anasema, hata kama nina changamoto namshikilia Yesu. Hata kama sina pesa namshikilia Yesu. Hata kama wakati ni mgumu namshikilia Yesu. Haijalishi mazingira gani, namjua Mungu wangu atajibu kwa wakati. Thamani ya wokovu. Jamani, dini, narudia tena, dini na mahusiano ya moja kwa moja na ndoa kabisa. Kwa sababu wewe Mungu wako anakuambia usilewe, Mungu wake anamwambia kidogo. Jamani, hata taratibu tu za kufungisha ndoa zinatofautiana. Ndoa ni ibada. Akafunga ya mkeka sasa, mtumishi. Si ana hela, nenda. Kuna mahusiano ya moja kwa moja ya ndoa na wokovu wako. Usirogwe. Na kama una mahusiano kavunje chapu dakika o. Ni maamuzi magumu. Tunautetea wokovu kwa sababu wokovu ni wa thamani. Tunaheshimiwa na watu, tunapigiwa makofi, tunashangiliwa kwa sababu tumembeba Yesu. Huyu Yesu aliye ndani yetu ndiye anatuheshimisha machoni pa watu. Watu wanatupenda, watu wanatujali, ni kwa sababu tumembeba Yesu. Wokovu ni kitu cha thamani sana. Maandiko yanasema atukuze Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Alafu maandiko yanasema hivi, na akatupa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni arabuni ya ahadi zake. Kuna mtu hajanielewa. Napozungumzia arabuni, arabuni ni dhamana. Arabuni ni ufunguo. Manake Mungu alitupa ahadi zote. Maandiko yanasema hivi, hebu angalia alivyo ajabu. Yesu aliishi maisha ya kimaskini ili sisi tuwe matajiri. Na nikwambie kwamba kwa sababu Yesu alikuwa maskini tuwe matajiri, sio yoyote tu yule mwanadamu yoyote yule anakuwa tajiri kwa sababu ya gharama ya Yesu. Yesu alitoa gharama kwa ajili ya maisha yetu simple. Yaani sikia nikwambie mtumishi, yaani kama Yesu asingekufa, unasikia kula kwa jasho? Wewe hutoi jasho. Unaomba hela unapata, kula kwa jasho. Yaani ni Yesu alikufa msalabani, nakwambia. Ni Yesu alikufa msalabani. Yesu alitoa gharama ya unafuu wa maisha kwetu. Kwa hiyo kuna urahisi fulani ambao tunaupata watu walio kwa Yesu. Kwa Yesu akashughulika kutupatia wepesi. Alivyoshughulika kutupatia wepesi, akatupa mautajiri ya aina yote. Anasema ashukuriwe Mungu ametubariki kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Sasa basi, kwa maana hiyo Yesu, waliompokea Yesu wanapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye ni ufunguo. Jamani, baraka ya kwanza ya mtu aliyokoka ni Roho Mtakatifu. Haujanielewa? Iko hivi. Maana ya baraka sio kumiliki gari. Maana ya baraka sio kuwa na hela nyingi. Baraka maana yake ni ufunguo wa mafanikio. Baraka ni ufunguo wa mafanikio. Yesu, Mungu anasema nitakubariki mjini, nitakubariki kijijini, nitakubariki mashambani, nitabariki makandio ya unga wako, nitabariki. Oh, haleluya. Nitakubariki na wewe. Jamani, ukibarikiwa wewe maana yake wewe ni ufunguo wa kila kitu. Yaani kubarikiwa wewe ni zaidi ya baraka zote. Kwa sababu ukibarikiwa wewe utakachokishika kinafanikiwa. Haleluya. Ukibarikiwa wewe, wote watakao kuja kwenye maisha yako watabarikiwa tu. Haleluya. Sema amen. Namshukuru Mungu mimi na neema. Wewe ukikaa kwenye maisha yangu huwezi kuwa maskini hata siku moja. Sema amen. Hiyo ni neema. Tumebarikiwa sisi. Kwa sisi ni baraka. Niambia mimi ni baraka. Kwa wewe uliokoka ukienda mahali fulani, kama kuna mlango umefungwa, hakika unafunguka. Haleluya. Kama kuna giza, maandiko yanasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunapokuwa sisi tunaumulikia ulimwengu. Haleluya. Thamani ya wokovu.
Thamani ya wokovu. Hivi wewe hujawahi kujiuliza yani? Niweza nikasimama hapa alafu nikasema wewe jini, ondoka katika jina la Yesu. Toka! Ii. Eti nimesema tutoka, jini linakimbia kile. Eh, tunaondoka. Wewe unachukulia poa eh? Huo uwezo nimeutoa wapi? Thamani ya wokovu. Thamani ya wokovu. Kwa sisi tumetumwa kwenye maukoo kule, kwenye maukoo kule. Hmm? Kwenye ukoo kule. Haleluya. Yesu ni mfano wa yule nyoka wa shaba ambaye aliweka pale juu kipindi cha taifa la Israeli wanaliwa na nyoka wa moto. Watu wanaliwa na nyoka, wanaumwa na nyoka, wanakufa. Ukiumwa na nyoka unakufa, ukiumwa na nyoka unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akatoa maelekezo madogo tu, akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba alafu mweke pale juu. Yoyote yule ambaye atakayeumwa na nyoka.